Jambo watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano makubwa yanashuhudiwa siku ya leo kule jijini Nairobi, maandamano ambayo yamelemaza shughuli za usafiri katika ile barabara ya Thika Super Highway. Na ni nini ambacho mtazamaji wangu kimewashinikiza ama kimewalazimisha wananchi kuchukua huu uamuzi wa kufunga ile barabara siku ya leo pale jijini Nairobi? Mtazamaji, nitakuelezea ni nini ambacho kimewashinikiza hawa wananchi. Kwa hivyo na kuomba uweze kukaa nami hadi mwisho, kwa sababu nitakuwa na kuelezea kwa kiundani ni kitu gani ambacho kimewashinikiza wananchi kuamua kuingia kwenye barabara na kufunga ile barabara ya Thika Super Highway, kulemaza shughuli za usafiri kabisa. Hakuna magari yoyote ambayo yanaruhusiwa kupita kwenye ile barabara ya Thika Super Highway. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa huu ujumbe ama hizi habari ziweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi. Mtazamaji, wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta mapema siku ya leo walianza maandamano yao, maandamano ambayo walianza kwa kufunga barabara ya Thika Super Highway. Na mpaka sasa mtazamaji wangu, bado wale wanafunzi wanaendelea na yale maandamano wakilalamika ukosefu wa umeme pale shuleni. Zaidi ya wiki mbili wamekuwa wakijaribu kufuatilia vile ambavyo umeme utarudishwa pale shuleni, lakini juhudi zao hazijaweza kufua dafu. Na kwa hivyo wameona lugha pekee ambayo inaweza kushinikiza ile management ya Kenyatta University kushughulikia ili swala la ukosefu wa umeme, ingia kwenye maandamano na kufunga ile barabara ya Thika Super Highway. Na hivyo ndio waliamkia kufanya asubuhi ya leo. Mpaka sasa wanaendelea kuandamana mpaka wahakikishiwe ya kwamba umeme umerudishwa pale shuleni, la sivyo wako tayari kuendelea na maandamano yao kuanzia leo Jumatatu mpaka ile siku ambayo umeme utarejeshwa pale shuleni. Kwa hivyo mtazamaji, leo sio mwisho wa haya maandamano ya hawa wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta, bali wamejipanga kuendelea na haya maandamano mpaka ile siku ambayo umeme utarudishwa pale shuleni. Kenyatta University students have taken to the streets in a dramatic protest that has caused significant traffic congestion along Thika Road. The protest erupted following an ongoing power dispute with KPLC and has resulted in disruptions in one of the Nairobi's business areas. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na ninataka nikupeleke moja kwa moja uweze kuona vile ambavyo mambo yalivyo pale kwa ground. Ingawaje bado hakuna fujo yoyote imeweza kushuhudiwa, ni maandamano ya amani. Hakuna maofisa wa usalama ambao wameanza kutumia nguvu zaidi kwa hawa waandamanaji wa amani kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta University. Kwa hivyo mtazamaji, hebu jionee vile ambavyo ilivyo kule kwa ground na baadhi ya maoni ya wale wanafunzi ambao wamefunga ile barabara ya Thika Super Highway.
Sema malalamishi.
Malalamishi ni kwamba tutoki Thika hapa, tutoki Thika Super Highway.
Kwa nini?
Sababu
Shida ni nini?
We are saying this, eh? I'm Dero Regan, one of the student leaders in KU, and a representative. I'm representing those students who are residing outside the campus. But for the last 2 weeks, we've not been having power. We've written to the KPLC, we've written to the area MCA, we've written to the area MP Mwafrika. The assurity we were given in the next 8 hours, we were to be given our power back. But now we've given added another 4 days, nothing else. So we've decided if this is the way they want us to go, we'll also move in that direction. But today we've decided there is no business in this Super Thika Highway and the entire KM until our demands are well restored back as comrades.
Remember, you cannot eat without water. Water is being pumped using those power. You are getting it right. That's what we are saying. We will be injecting, we'll be injecting, injecting until na si ati power iko. They just want to punish us because we said we don't want our transformer to be taken. So wakasema if you don't want our transformer, your transformer to be taken, they wanted to take our transformer in Runda because our transformer is a bit larger. You see? So sisi tunasema hatutaki transformer itatusumbua, na pia tunataka hiyo transformer wa connect hiyo power ianze kufanya kazi.
Then see you are inconveniencing people.
That is the only way you people can also help us raise our demands. Are you getting?
So no Thika Road until your demands.
Until our demands are well accomplished.
Sawa sawa, asante. Hey.
Mambo ni live. Lazima urekodi.
Nataka niweke niwapostie kwa status. Unajua vitu hizi watu ushago watajua aje nisipowasaidia.
Kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli ni maandamano ambayo mpaka sasa hivi yanaendelea kushuhudiwa. Shughuli za usafiri zimetatizwa kabisa, hakuna magari yoyote ambayo yanapitia pale, na unaona ni msongamano mkubwa wa magari ambao uko kwenye ile barabara ya Thika Super Highway. Kwa hivyo wewe kama Mkenya ambayo ulikuwa umepanga kutumia ile barabara ya Thika Super Highway, basi utalazimika kutumia njia ingine tofauti, kwa sababu ukisema unapitia kwenye ile barabara, mtazamaji wangu, utaenda upate ya kwamba kuna jam kubwa ambayo itakuchelewesha wewe kufika maeneo yako kwa wakati ambao ufaao. Na mtazamaji, kama vile ambavyo nimekuelezea ni kwamba bado the relevant authorities hawajaweza kuzungumzia kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo na ni hatua gani ambayo imepanga kuichukua ili kukabiliana na lile swala la ukosefu wa umeme pale shule. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini na kuomba uniachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na haya maandamano ya vijana wa Gen Z ama hawa wanafunzi kutoka kwenye chuo kikuu cha Kenyatta. Je, unaona hii hatua ambayo wameichukua ya kufunga Thika Super Highway ni njia ambayo inafaa kufanya maandamano barabarani? Itawashinikiza wale relevant authorities kushughulikia hili swala la umeme, ama wangestahili kukaa chini na shule na shule ingetoa maamuzi ambayo yangewasaidia wao kurejeshewa ule umeme? Usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu ninapozichapisha.